Kuna kitu kimetokea hapa, ni muujiza mtume.
Nini kimetokea? Aha.
Dada huyu ametoka Tabora Nzega, na kwa muda miezi miwili alikuwa anasumbuliwa na ganzi mkono wake wa kushoto, lakini baada ya maombi mkono wake anaunyanyua sasa hivi.
Nini kimetokea? Pigia Yesu makofi. Alikuwa hawezi kunyanyua.
Nilikuwa siwezi mtume. Nilienda kwa mganga akaniambia nina jini nitoe 400,000.
Ulitoa hela 400,000.
Nilishawahi kuja hapa mtume kuomba mume nikapata, nikasema ngoja tu niende kule
Subiri, subiri. Wewe ulikuja hapo kaomba nini?
niombe mume, alafu
Uliomba mume hapa. Ulimpata.
nikampata, alafu nikaomba nipate ujauzito nikapata.
Alafu ulipopata tatizo kaenda kwa mganga.
Mtume. Mtume, alafu nilikuwa nadai madeni yangu mtume, nilikuwa silipwi, tayari nimeshatumia hela zangu hizi hapa.
We oh. Subiri, subiri. Subiri. Kwa nini ulienda kwa waganga wa kienyeji?
Nilienda kwa waganga wa kienyeji, nilikata tamaa yangu tena alinikataa.
Kwa nini ulienda
Mtume, nilivyokuja huku kuandika maombi nipate mume, nipate na ujauzito nikapata, lakini nilikosa mtoto, tukawa tuelewani na mume wangu.
kwa mganga?
Mganga akanidanganya, lakini nikasema ngoja niende kule, mbona najibiwa kwa haraka haraka. Mtume, ulivyosema ganzi toweka, nikawa imetoweka mtume, hela yangu imesalimika mtume, hela hizi hapa mtume.
Hela yako nini? Hela yako
Hela zote nimetumiwa hizi hapa mtume, madeni yangu nilikuwa silipwi.
umelipwa leo leo?
Nilikuwa hizi hapa mtume, na mume wangu kanipigia simu.
Nani kakupigia kwa
Mume wangu ananiambia hivi, mke wangu nakupenda.
Ah. Kwani alikuwa akupendi?
Alikuwa mganga aliniambia hivi, nilipoenda kwa mganga nilipopata na hii shida ya ganzi, akaniambia na mume wako ana mchepuko, ameshamtengenezea dawa.
Subiri, subiri, subiri. Alikwambia nani huyo?
Mganga aliniambia hivi, amuelewani na mume wako kwa sababu mume wako ana mchepuko na huyo mchepuko kamfanyia dawa.
Alikwambiaje?
Kwa hiyo nikamwambia mganga, shilingi ngapi sasa kuniponya hii ganzi na mume wangu kurudiana naye? Akaniambia 400,000. Lakini nikakumbuka hapa nishaikuja nikajibiwa kwa dabo dabo.
Ah.
Kwa wiki moja tu mtume nilijibiwa dabo dabo.
Wiki moja ulijibiwa mume,
Na ujauzito nilivyoenda nikapata.
ulipata mimba.
Ila ilivyofikisha miezi 8 mtume nilipasuliwa sikupata mtoto, ila namshukuru Mungu najua nitapata kwa maana nimekanyaga kwenye hii madhabahu ina nguvu. Afu mimi huwa najibiwa.
Unaenda tena kwa waganga.
Siendi tena mtume, langu imesalimika 400,000. Madeni yangu yamelipwa hapa mtume.
Njoo hapa, njoo hapa. Yaani Yesu ana watu wengi sana. Wewe umepona hapa, umepata mume hapa, alafu umepata shida ya mkono, unadanganywa kwenda kwa waganga. Akili inafanya kazi kweli?
Is your mind working properly?
Mimi nimekuonyesha Mungu wa kweli.
I've shown you the true God.
Utarudia?
Sirudi tena mtume, mimi nilishajibiwa kwa mno hapa, sijui shetani gani alinifunga. Mungu anisamee wa hii madhabahu.
Tubu kwa Mungu.
Mungu nisamee, sitarudia tena. Najua wewe una nguvu, hakuna jambo lolote usiloliweza.
Haleluya. Sasa mme wako mganga alikwambia mme wako ana mchepuko.
Ana mchepuko kamtengenezea dawa, ndio maana tuelewane, lakini nimeshangaa.
Mkawa hamuelewani.
Jana nilifika hapa nikaandika maombi 12, ndoa yangu irudi mtume, tunaongea vizuri. Hata yeye hapa kanipigia, amenipigia ananiambia nakupenda mke wangu, utazaa tu.
Amekupigia akasemaje? Sema usirudi kwa waganga tena.
Amina mtumishi, sirudi, mimi nishatendewa kwa mengi mno hapo. Laki yangu mama ningeenda mtumishi.
Ha?
Laki yangu ningeenda, kwa maana mganga aliniambia matatizo yako ni makubwa mno, lakini imesalimika mtumishi.
Lakini ningeenda
Nimetumia tu 70,000 kufika hapo.
70,000.
Kwa maana kule mganga ni wananiliwa huko, naniliu Mbeya huko.
Mbeya.
Kitunda.
Wapi kunaitwa?
Kitunda.
Kitunda iko wapi? Sikonge huko ndani.
Ndio.
Ah, ni Sikonge. Ai.
Mtumishi, madhabahu umeshanitendea.
Sasa kwa nini uliacha madhabahu ya Mungu kaenda kwenye madhabahu za giza?
Nilijiabiwa dabo dabo. Mungu anisamehe, sitarudia tena. Mungu.
Anaweza, hakuna jambo asiloliweza. Kwa maana
Haya. Umefunguliwa mwakani majira kabla hayo utazaa mtoto. Mapacha wangapi?
wawili, wa kike na wa kiume.
Wa kike na wa kiume. Amen. Tazaa. Tazaa watoto mapacha, mmoja wa kike, mmoja